Habari ya asubuhi. Najua huko ni asubuhi pia.
Poa, good morning.
Good morning. Sasa ndugu yangu, tumekupigia kuweka mbivu na mbichi na kulifunga hili swala ambalo tumeanza nalo takriban siku 4 leo, kumaliza kile ambacho tumekianza. Na tukianza rasmi, jana alikuja hapa Rashidi Yazid na akasema hakutambui. Hicho cha kwanza, kwamba wewe hakuhusika kwenye dili ya Kibu kuelekea Simba na wewe si meneja wake. Kwa upande wako hilo wewe unalisemaje? Kwa sababu Yazidu aliongea upande wake na alitoa claim zake. Pia tunakupa na wewe nafasi ya kuliongelea hili kwa sababu pia una nafasi ya kujitetea.
Kwanza sio swala la kujitetea kwa sababu sioni kama kuna shutuma yoyote hapo ambayo mimi nimepewa, ukizingatia kwani tunagombania nini, unaona eh? Kwa tafsiri yangu mimi sioni kama kuna tatizo, sioni kama kuna ugomvi, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Mimi nitakurudisha nyuma kwenye history kidogo. Ilikuwa mwezi Februari, mwishoni no, katikati Februari, Kibu mimi alini approach kupitia rafiki yake. Alini approach kupitia rafiki yake, akanieleza lengo lake la kuwa managed na mimi, na mimi nikamweleza, nikamwambia normally mimi nachukua msimu mmoja mpaka miwili kumpitisha mchezaji ambaye anakuwa chini ya kampuni yangu, lakini kwa sababu wewe unataka tuanze kufanya kazi haraka, tuingie makubaliano ya muda mfupi, kwa maana ya tunasema short term contract, unaona eh? Kwa hiyo nikamwambia kwa kuanzia tuanzie miezi 6, alafu nikishajiridhisha kwa maana lifestyle yako, tabia yako nje ya uwanja, tabia yako ndani ya uwanja, nikishajiridhisha kabisa, mimi na wewe tutaingia full contract, full permanent contract. Tukakubaliana sawa. Tarehe 1 mwezi wa 3 tuliingia official contract mimi na Kibu, mimi kama manager, official manager and representative wa Kibu, tarehe 1 mwezi wa 3. Nitakutumia hapo huo mkataba huo, lakini nitafurahi kama hautokwenda kwenye public.
Sawa.
Wewe utajiridhisha hapo studio, lakini naomba usiende kwenye public.
Hilo halina shida.
Kuanzia hapo tukaanza kufanya kazi na Kibu, lakini Kibu alikuwa muungwana sana. Siku moja nakumbuka nilikuwa natoka Tanga mwezi wa 3 hapo katikati, akaniambia bro, uko wapi? Nikamwambia natoka Tanga. Ah, basi pita nyumbani, kuna mtu nataka nikutambulishe. Nikamwambia sawa. Kwenda pale nikamkuta Rashid huyo Zaidu namuongelea. Rashid is a very good brother, ni mtu mwelevu, ni mtu mwenye makini, nampenda, upcoming lawyer mzuri, anasimamia wachezaji vizuri, wachezaji wake. Kukutana naye, kutambulishwa kwake, nilifurahi sana. Lakini katika ule utambulisho nyumbani kwa Kibu, tukiwa watatu tu, mimi, yeye na Kibu, alisema kwamba Rashid, this is Carlos, this is my new manager. Kwa hiyo Carlos, Rashidi atakuwa mwanasheria wangu kwenye mikataba yangu. So please acknowledge each other kwamba wewe Rashid utashughulikia masuala ya wanasheria kwenye mikataba, kwa maana kutafsiri clauses na kuadvise clauses, kureject clauses na vitu kama hivyo, kumodify.
Sheria.
Na wewe Carlos utazungumzia biashara yote kwa ujumla.
Sports Arena.